E bwana, mambo vipi? Da, niite Kikuji Chuma au mwenye Simba yake. Leo nataka nikuelezee kidogo kuhusu mtanange unaenda kuanza majira ya saa 1 pale Benjamin Mkapa ambao unahusisha wenyeji Simba na Vipers kutoka Uganda. Bwana, mechi ya leo ni kama ninavyosemaga mimi kwamba mechi haziwagi rahisi, hasa mechi hizi za makundi za kuamua. Mechi hii itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote dakika 90 Simba anaondoka kinara na pointi tatu nyingine ambazo walivuna tatu kule ugenini, anakuja kuondoka na nyingine tatu, kwa sababu Vipers ni wenzetu kwenye mpira, watu wanakuwa ni marafiki, lakini kwa upande wa matokeo watusamehe, kwa sababu tuna njaa ya kufika malengo yetu ambayo tumejiwekea. Simba tumejiwekea malengo ya kufika nusu fainali msimu huu na ikiwezekana kufika fainali. Kwa hiyo hizi hatua za roborobo hizi tushazizoea, kwa hiyo tunaenda kuzivuka, tunaenda kufika malengo mengine. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ngumu, ina ugumu wake, kwa sababu sio rahisi sana, kwa sababu wale na wenyewe wanakuja wakiamini wamefungwa kwao, lakini wanaweza kushinda ugenini. Ila kutokana na kikosi changu kilicheza, wengi walijaji sana, watu walijaji sana kwamba timu ilicheza ilishinda Uganda, lakini ilicheza chini ya kiwango. Haikuwa chini ya kiwango kwa sababu kwanza tumeshinda. Cha pili, haikuwa chini ya kiwango kwa sababu tulikuwa tuna shida na pointi tatu. Alafu haikuwa chini ya kiwango, tulikuwa ugenini, hali ya hewa ya kule, mazingira na nini. Kwa hiyo tulichokuwa tumesaka kule ni pointi tatu, lakini kwa leo watu watashuhudia pointi tatu na mpira mwingi sana. Samba Loketo itaonekana leo, mpira mwingi utaonekana leo, mpira wa combination utaonekana leo. Mwisho wa yote ubao utasoma, Simba atashinda leo, sio chini ya goli mbili. Na kinachotufanya tufanye hivyo ni kwamba kundi limekuwa ni gumu. Kundi mpaka sasa hivi mwenye mwelekeo kidogo ni Raja. Raja mpaka sasa hivi ana pointi sita na kila anavyoonekana hayuko tayari kupoteza mechi yoyote, kwa sababu wenzetu Waarabu mara nyingi wanatengeneza rekodi zao, yani sio kwamba kwa sababu ameshapata pointi sita anasubiria anakuja nyumbani kwao Morocco ndo ampige. Hapana. Raja leo anaenda kuingia kule Horoya Guinea, anaenda kupambana tena aondoke na pointi tatu awe kinara wa kundi, na sio kuwa tu kinara wa kundi na kujiheshimisha kwa ukubwa wa Raja, kwa sababu nilishawahi kuongea kwenye vipindi vilivyopita kwamba Raja ni timu ambayo haikamatiki kutokana na alivyomkamata Simba Taifa, kwamba Simba alimiliki kila kitu kwenye mchezo ule, lakini mwisho yote Raja aliondoka na ushindi tena wa goli tatu. Kwa hiyo kwa namna ile unaona kabisa Raja amekamilika kila idara, yaani ni timu ambayo inaamua matokeo yake kutokana na ubora wake. Kwa hiyo Raja leo anaenda kosa kosa apate hata pointi moja, lakini hawezi kupoteza mechi. Kwa hiyo vita inakuwa kati ya hizi timu tatu, Simba, Horoya na Vipers, ambao Vipers ndio wao washadondosha mpaka sasa hivi pointi tatu, wana moja. Simba amedondosha tatu, wana tatu. Horoya leo anaenda kupata hata ni sare, kwa hiyo atakuwa na pointi tano. Simba akishinda anakuwa na pointi sita. Horoya anakuja Taifa anaenda kufa. Simba anaenda kinara pale. Sasa hao watajuana wenyewe, kwa sababu Horoya akija kumfunga mechi ya mwisho atacheza na Vipers. Akija kumfunga Vipers mechi ya mwisho ataishia pointi ngapi? Nane. Simba na tisa. Maana yake ni kwamba Raja na Simba atakuwa wamequalify. Kwa nini nasema leo Simba atashinda hii mechi? Kutokana kwamba hata mechi ya juzi baadhi ya wachezaji baada ya gemu walionda kupigia mashabiki makofi na kuahidi kwamba mashabiki ndio watu wao wa 12. Hakuna timu bila mashabiki. Kwa hiyo wameahidi kwa Mkapa pale, sisi huwa Simba tunajaza uwanja. Tulifungwa na Raja pale, tulijaza uwanja. Tulishawahi kufungwa na Jwaneng Galaxy, tulijaza uwanja. Na pia yote hayo nayoongea kwamba kanuni yetu ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Raja yeye kaja pale katuhukumu na ukubwa wake. Galaxy alikuja katuhukumu kwa matokeo ya mpira ambao kuna muda unaweza ukasema ni uzembe, lakini unasema ni ukatili wa soka, ila hatuwezi kurudia makosa yale. Unaweza ukafungwa kwa ukubwa wa mtu, pia unajiuliza kwa nini amenifunga. Unafungwa kwa makosa yako, kwa nini amenifunga? Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kwamba sio mechi tu ya kwa Mkapa, tushachukua hizi pointi sita ambazo tumebakisha hapa nyumbani, tunasafiri kwenda Moroko. Moroko kule tukienda kuwaheshimu Raja, tunaondoka na pointi moja. Maana hiyo tunamaliza kundi kwa pointi 10, wenzetu wanamaliza labda kwa hizo ngapi, labda 10, 13 au 12.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tayari Raja na Simba watakuwa wamevuka. Na unaweza ukaniuliza kwa nini najiamini sana. Najiamini huku naheshimu soka kwa sababu najua muunganiko, kocha wetu ni mzuri, lakini pia bado alikuwa ni mgeni wa kikosi, alikuwa ni mgeni wa timu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye ile jaribu jaribu yake tayari ashajua kikosi kinatakiwaje. Mimi binafsi leo naweza nikapanga kikosi changu ambacho naamini ndio kitakachoanza. Naweza nikaanza na Aishi Manula golini, mbavu ya kulia Shomari Kapombe, mbavu ya kushoto mbavu Kunesa kama kawaida Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 anaenda kusimama mtu mzima Enock Nongabaka. Namba 5 Joash Onyango. Namba 6 anaenda kusimama Muzamiru Yasini. Namba 7 anaenda kusimama Moses Phiri. Namba 8 Sadio Kanute Putin. Namba 9 anaenda kusimama Jean Baleke. Namba 10 Clatous Chota Chama. 11 anaenda mtu mmoja anaitwa Saido Ntibazonkiza Antibiotic. Sabu atakuwepo Augustine Okra, naamini atakuwa amesharejea. Kibu Denis, Kibdenga tumeona Uganda kule aliamka. Anakuja mtu mwingine anaitwa Pape Ousmane Sakho. Anakuwepo mtu mzima legend John Bocco, Jonas Mkude atakuwepo, Sawadago na hawa kina Gadiel Michael. Lakini kwa kikosi nilichokuanzia hicho hapo ni kwamba mpaka tunaenda first half mtu atakuwa ametanguliwa kwa chuma moja. Tunaanzia chuma moja kuendelea. Kipindi cha pili tunajua kabisa tunaenda kucheza mpira. Tunaweza kucheza ile samba loketo ambao watu wameizoea Simba. Simba ni timu ambayo hata inapotolewa hatua ya robo finali inakuwa ni maumivu makali sana, kwa sababu wanasimba wengi tushazoea hizo hatua. Wanasimba wengi wana kiu, kwa nini hatuvuki hapo? Wanasimba wanalalamika, inakuwaje sisi tuna ukubwa, tunakuwa wa 12 mpaka tunashuka mpaka nafasi ya 10. Tumeiheshimisha ligi, imeingia kwenye 10 bora, inakuwaje timu inaishia mazingira haya? Wengi wanaamini Simba ina kikosi kibovu, lakini mimi kwa upande wangu, kwa jinsi ninavyofuatilia mpira, kwa sababu mimi napenda mpira kwanza, alafu timu baadaye. Simba ina kikosi kibovu. Simba tu ina wakati ambayo inapitia wakati mgumu, lakini ni wa mpito pia, kwa sababu kwenye mpira kuna mpito. Tumeona juzi kati hapa Liverpool pamoja na mapito yake amekuja amempiga mtu wiki, amepiga timu yangu ya Manchester United goli 7. Ni kwamba unajua kabisa kweli watu wanapata matokeo mabovu. Liverpool anafungwa na Brighton Hove Albion, Liverpool anafungwa na West Bromwich, Liverpool anafungwa na Aston Villa, anakuja anapiga Man U ambayo watu wanaamini yuko form. Man U anakula chuma 7. Kwa hiyo naamini kabisa mpira kuna muda una usaliti na mpira una muda una mapito. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu ya Simba haiko vibaya. Nawaomba tena mashabiki, naomba wapenzi wa Simba, naomba wapenzi wa mpira wa Tanzania na wapenzi wa timu zote za Tanzania, tusimame na timu zetu pale tunapoona hata mambo hayako sawa, kwa sababu unapoipendea timu kipindi inapata matokeo mazuri, tayari hata mtu ambaye ana uelewa wa mpira unamuogopesha, kwa sababu wewe unakuwa ni shabiki, tunaita fancy plastic au plastic fancy, kwamba shabiki ambaye huna uimara. Lakini shabiki mzuri anakuwa ni shabiki ambaye muda wote timu inapokosea au hata inapofaulu anaangalia imefaulu kwa wastani wa bahati au imefeli kwa bahati mbaya hivyo hivyo. Tumeona juzi kwenye fainali ya Carabao Cup ilikuwa ni fainali Manchester United dhidi ya Newcastle United. Mimi kuna kitu nimejifunza pale. Dakika ya 80 Newcastle wako nyuma chuma 2. Lakini mashabiki wao walikuwa wameteka majukwaa yote ya Wembley. Walikuwa wanashangilia. Wakanikumbusha mwaka mmoja hivi Wolverhampton Wanderers walishuka daraja. Lakini mechi ya mwisho wanashuka daraja, mashabiki wao wanarukaruka, wanaimba huku wanalia. Wanasema tutarejea tena. Na leo tumeona Wolves wamerudi. Kwa hiyo shabiki, unachopaswa, jukumu la shabiki ni kwamba unasimama na timu yako hata pale inapokuwa haifanyi vizuri. Unasimama vipi na timu yako? Shabiki, simama na timu, chambua, angalia kuna kasoro, maana kuna muda viongozi wetu nao kuna muda wanajisahau. Nao ni binadamu. Kama kuna sehemu jitahidi shauri, pia jitahidi upate kitu ambacho unatakiwa shahidi usimame wewe. Pata jezi, Kuweza kuingia uwanjani kuisapoti timu, kwa sababu timu pale inapoharibu afu mnakaa pembeni mnaisengenya mna nini, sio kujenga. Haiwezi, inaweza ikashindwa kurejea, kwa sababu tumeona kuna timu vya mikoani huko, kulikuwa na Tukuyu Stars, kulikuwa na Kariakoo ya Lindi, AFC ya Arusha, Moro United, Kahama United, 82 Rangers yao ndo hao Kahama, kulikuwa na Mirambo ya Tabora. Timu zote hizo mimi naamini zimepotea kutokana na kukosa mtaji wa watu. Kwa hiyo huu mtaji wa watu ni kwamba sisi Simba na Yanga mashabiki tuko wengi sana, lakini kuna kitu hatutendi haki kwenye timu zetu, kwa sababu hatutimizi hayo majukumu ambayo nimekwisha kuongea. Sababu shabiki huwezi ukapewa jukumu sasa hivi la kumlipa mchezaji mshahara. Kuna muda watu wanafika mbali sana. Au kama vipi mchezaji fulani hajaletwa, ikiwezekana basi tuchangishwe hata tu tutamsajili sisi. Sasa inafika mahali wewe jezi ya msimu ya shilingi 35,000 msimu mmoja jezi inakushinda. Kuenda uwanjani kiingilio shilingi 3,000. Unakuta mtu anakuambia hela yangu bora ninywe bia nikae kwa nani. Wewe unafikiri mchezaji analipwa mshahara kiasi gani? Timu inaendeshwaje? Kwa hiyo kuna muda mimi nasema mashabiki hasa wa Tanzania tujifunze kitu. Tujifunze kitu, tusimame na timu zetu, kwa sababu pia timu zetu pia zinawekaga viingilio marafiki sana. Sasa ni mechi ya leo, mechi yetu ya Simba leo, kiingilio kikubwa ni shilingi 30,000, VIP A, VIP B 20,000, VIP C 10,000, mzunguko shilingi 3,000. Sasa kama mimi niko Dar es Salaam, niko maeneo ya viunga vya Dar es Salaam pale, nashindwa kuingia uwanjani, alafu baadaye nakaa na laumu timu sijui ifanyaje, timu inafanyaje, hiyo inakuwa ni ushabiki oya oya. Kwa hiyo mimi nawashauri na wasihi sana wa Tanzania, sisi tunapenda mpira, tunaona nchi za wenzetu kule watu wafiki hata nusu uwanja, lakini sisi tunajitahidi angalau watu wanafika uwanjani kwa sababu mpira uko damuni, lakini tutimize kwanza majukumu. Huku kwenye masuala ya wanachama, michakato ndio hiyo haijakaa vizuri, wenye kadi ni wachache, lakini tutimize majukumu yetu kwanza, ndo baadaye tuje tuweze kulaumu na hata mawazo yetu watafika mbali kuliko kupiga tu makelele kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo mimi kama Kikuji, utabiri wangu nimeweka hapo, Simba leo anashinda sio chini ya goli, yani sio chini ya goli mbili, zikiwa chache sana ni mbili, lakini kuanzia goli tatu kuendelea Simba anashinda, anakuwa na pointi 6. Mchezo wa Horoya utakuwa ni ndo fainali yetu hapa kwa Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndo utaamua sisi tunaenda wapi. Lakini mechi ya leo kwanza tunashinda. Horoya wanakuja, najua wanakuja na watakuja na kiherehere chao, watakuja na kubweteka kwamba Raja alishinda kama Viper walivyokuja na kelele zao na kejeli na nini, wameongea maneno mengi, tunaenda sijui kucheza na nani, wanajua wao wenyewe walivyoongea, lakini mimi naamini muda utaamua. Muda utaamua, Simba anaenda kupata kile anachostahili, kwa sababu ukienda ukiangalia pia hata grade ya Viper na Simba ni vitu viwili tofauti. Ni kwamba hata Simba kama atafungwa na Vipers basi itakuwa ni jambo la kusisimua, lakini Simba kama atamfunga Vipers itakuwa ni jambo la kawaida tu ambalo ni litaongelewa kama nusu saa, lakini Simba akifungwa na Vipers inaweza ikachukua miezi miwili mitatu jambo linaongelewa. Kwa hiyo mimi nimeongea kimichezo zaidi, pamoja na kwamba mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, hata nijifiche ni kitu ambayo inakuwa yani huwezi ukamlaghai mtu. Mimi ni Simba na nimeongea kitaalamu. Kuna mapungufu, ndio maana katika mapungufu yangu nimeongea kwamba wachezaji wangu wanaoanza ni fulani na fulani na fulani na fulani. Hawa ambao nimeacha ina maana mimi ndo nimeona ni mapungufu, ila nilioanzisha hapo nimeona kama ndo mpango mzuri ambao kocha akiingia nao atapata kitu kizuri, atapata vitu viwili, atapata matokeo na atapata burudani ya kile ambacho anakifundisha uwanjani. Kwa hiyo yote kwa yote, saa 1 leo mpaka kufikia saa 3, naamini hichi nilichoongea Watanzania watakuja kuungana na mimi, sababu nimeongea kinani kitaalamu zaidi. Lakini niwakumbushe tena kule Guinea ni kwamba hii biashara kusema mtu anashinda kwao haipo. Raja wako juu jamani, Raja wame mpaka sasa hivi washa qualify, hawako tayari kupoteza chochote. Kwa hiyo tusubiri ifike muda huo, tusubiri mechi ya hapa nyumbani. Ningependa kuelezea michezo mingi zaidi, lakini kutokana na jezi yangu bwana, kila mtu apambane na hali yake bwana, kila mtu apambane na hali yake. Hii ndio kitu imebaki. Ingekuwa sijavaa jezi ya Simba ningesema labda niongelee na michezo mingine, lakini kwa hapa sitaki kuwa mnafiki. Mimi bwana nakomelea hapa, nimesema Simba.